Na hivi vitu ambavyo vinafanyika hivi vya kuchezea hivi vitu tu habari ya tumbo letu hili na kuona ya kwamba Mungu, ngoja niwaambie, Mungu ameruhusu mahitaji yote ya dunia hii, anawapa watu bila kujali wanaliabudu jina lake ama wanaliabudu. Ametoa imradi ni wanadamu, ni watoto wa Adam. Mungu ni mkamilifu, anawaangazia jua wema na waovu, anawanyeshea mvua wema na watu gani? Ndio maana mahitaji yote ya dunia hii hatuyapati si kwa sababu sisi ni Waadventista ama sisi ni Waanglikana ama sisi ni Wakatoliki ama sisi ni Roman Katoliki. No, anawapa Wabudha, anawapa Wahindu, anawapa Waislamu, anawapa Wachina, anawapa kila mtu. Imani mwanadamu amejaza mali zake, na kwa kuishi kwao ni ushahidi wa utunzaji wa Mungu. Siku atakapomjua ndipo unasikia upendo wa Kristo watubidisha. Ndipo Yesu atakapoonekana hatalaumika, kwa sababu alitunza, aliwahitaji, aliwaficha na kuwahifadhi watu wa Mungu wangapi? Ndio maana tunapanda mabasi ya watu ambao si wa Kristo. Ndio maana tunaenda katika maduka ya watu ambao hata si Waadventista, lakini wana mali, lakini wana afya. Tukiugua na wao wanaugua. Kama ni uponyaji, Mungu bado anawaponya. Na ndio maana mali ya dunia hii, mafanikio ya uzima huu wa sasa hayapaswi kusimama mezani pako na kujivunia vitu hivyo, kwa sababu hata wapagani wasio na uhusiano mzuri na Mungu, Mungu amewapa. Mungu amewapa. Na ndio maana wale wanaosema ukiwa mwaminifu, ukitoa zaka na sadaka, unasikia mtu anasema ukirudisha zaka Ukristo unalipa, Bwana atakupatia mara 100. Hii sio biko. Sio mchezo wa biko huu, kwamba eti tunatoa zaka ili Mungu atupatie zaidi. Na bahati mbaya kwa kutokujua tunanukuu Malaki 3 mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani ili muone nitakapofungua madirisha ya mbinguni na kuwapatieni baraka, isiwe nafasi ya kufanyaje. Sasa nakuuliza swali, wewe si ni mwaminifu kwa zaka na sadaka? Niambie hapa Mnanira, ni nani ambaye Mungu alishagajaza baraka kwenye nyumba yake? Yaani hakuna nafasi. Hiki ndicho kinapaswa ujue ya kwamba ikiwa ulielewa hilo fungu, usichanganye watu. Hatutoi zaka ili tupokee, tunatoa zaka kwa sababu ametupatia. Hii sio biko, hii si kamari. Ndio maana kuna watu wa Mungu ni waaminifu katika zaka, ni waaminifu katika sadaka, lakini sio kwamba wamekuwa na maorofa, sio kwamba wana majumba makubwa. Na wako wengine ambao pia bado ni waaminifu, lakini bado pia wana maorofa, lakini wana magari. Yaani maana yake ni kwamba mali za dunia hii zisikufanye ukadhani una uhusiano mzuri na Mungu. La asha, wala kutokuwa na mali sio kwamba Mungu amekanyagia. Uangazia jua wema na waovu, yeye huonyeshea mvua wabaya na wema. Maana yake kwa sababu tukijenga hiyo akili kichwani, ndio unaona watu wanaitwa wanaandamana kama nyumbu wa Serengeti, njoo upokee muujiza wa Yesu, njoo ufanye hivi. Unasikia mtu anaimba ni tambarare kwa Yesu, ni tambarare, tambarare kwa Yesu, ni tambarare, ni tambarare kwa Yesu, ni tambarare, ni tambarare kwa Yesu, hakuna milima. Unamwangalia unasema, he, huyo ndio Kristo unayemjitengenezea. Nani alikuambia kwa Yesu ni tambarare? Hiki ndicho kitu cha pekee ambacho mbingu zinapaswa kutufundisha, zijue ya kwamba ndugu zetu, Biblia inasema ulimwenguni mnayo nini? Dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda nini? Ulimwengu. Hiyo ndio Mathayo 16 mstari wa 33. Bado akaandika kwa Wafilipi 1 mstari wa 29, tumepewa si kumwamini tu, lakini kuteseka kwa ajili yake. Maana yake ni nini? Tukiugua hata wapagani wanaugua. Kama ni hasara katika biashara, hata wapagani wanapata hasara. Kama ni mafuriko, mashamba yameharibika kwa maji, sio shamba lako pekee, hata la wengine pia nao limefanyaje? Yaani mali za dunia Yesu anatoa bila kujali ni Mkristo ama sio Mkristo, anatoa kwa watu wowote wale, kama anavyotoa kwa uzazi. Usijivunie unasema mimi na watoto nimezaa, hata wagonjwa wa akili wamezaa.